Jana, sikiza niwaeleze watu wa Malava. Rais amezungumza na taifa na ametoa plan ambaye amesema sisi kama Wakenya tutoe maono yetu sisi wote, tuseme vile tungependa kusongesha taifa letu la Kenya mpaka mwananchi mwenye hako hapa Malava maisha yake izidi kukua bora kuliko vile iko siku ya leo. Kuna makosa hapo? Kuna makosa? Ni vile tu mimi nashangaa, nasikia wengine wanaongea ongea na hakuna mtu ameuliza hao. Wale wenye wameulizwa ni Wakenya wenye akili timamu kama hawa Malava. Sio wewe mtu umekuwa kwa uongozi miaka 40 na hakuna kitu umefanya. Ama namna gani? Unajua hii watu ya upinzani wananichekesha sana. Wamekuwa wakiongea maneno mingi. Juzi kuna mwingine hata ameenda kwa TV. Ni senator kama mimi. Sipendi kutaja mtu jina. Ameulizwa, wewe mpango yako ya Wakenya utatatua mashida yao nini? Akasema basi mimi sijui hiyo maneno, nitanunua wenye wako na akili waniambie nifanye nini. Hey, hii wafanye kazi ya Uhuru Kenyatta wanatusumbua sumbua hapa. Wanapewa pesa kidogo, wanaambiwa basi enda mchanganye Waluhya. Mtakubali kuchanganikiwa? Mtakubali kupotezwa? Sikia, si uongozi kwa sasa iko hapa kwa jirani yenu, kwa hii constituency hapa tu karibu. Ikimaliza na sisi tumesema vizuri kama majirani zenu kwamba jirani akikufanyia mazuri unarudisha mkono.